The Genius alichukua kitambaa kirefu kilichotengenezwa kwa polista kujifunika na kusogelea kifaa kile cha heat and motion sensor. Kutokana na yeye kujifunika kwa nguo yenye material polista, hii ilipelekea kifaa kile kushindwa kudetect kilichokuwa kinatokea. Alipofikia karibu kile kifaa, akakifunika kabisa na nguo ile. Kwa hiyo korido ikawa iko salama kwa wote kupita. Wakafungua madirisha wakaingia ndani na kuanza kushuka ngazi kuelekea chini kwenye kuba. Baada ya kufika chini nje ya mlango wa kuba ambako kulikuwa na giza kutokana na kuzimwa taa, wakatumia fursa hiyo kuzifunga kamera kwa mifuko meusi na kisha wakawasha taa. Baada ya kuwasha taa, ilikuwa sasa ni jaribio la kufungua mlango wa hapa, na hapa ndio wanatakiwa kuwa makini zaidi, kwani wakikosea kitu kimoja tu, maana yake alamu italia na mchezo utaishia hapo. Kumbuka kuna matabaka 10 ya ulinzi wanayotakiwa kuyavuka mpaka waingie ndani. Tabaka la kwanza ni lile la combination dial, ambako wanatakiwa waingize tarakimu 4 za siri. Kabla siku hii ya tukio, Natabatolo alifanikiwa kumshawishi mhudumu wa ile kuba wabadilishe mtungi wa tahadhari ya moto, jambo ambalo hawakulifahamu. Ni kwamba mtungi ule ulikuwa na gesi ndiyo, lakini ndani yake Natabatolo aliweka kifaa maalum kilichokuwa kinachukua data za kamera ya nje wa mlango wa kuba. Kwa kutumia kifaa hicho, Natabatolo akangamua tarakimu 4 za siri ambazo zilikuwa zinahitajika kuingizwa. Kwa hiyo waliingiza tarakimu 4 na wakawa wamefanikiwa kwa hatua hii ya kwanza. Bado hatua 9 ili wafanikishe. Hatua pili, changamoto ya pili ilikuwa ni namna gani wangeweza kudiable kifaa cha kuhisi usumaku, magnetic sensor. Hii yenyewe ilitengenezwa katika hali ya kwamba plate moja ya sumaku iliwekwa kwenye mlango na nyingine ilifungwa kwenye ukuta pembezoni mwa mlango, kwa maana ya kwamba mlango ukifungwa kunakuwa na magnetic field inatengenezwa pale katikati, kwa maana ya kwamba kama mtu ukifungua mlango una disturb ile magnetic field na alamu inalia. Kwa hiyo alichokifanya The Genius akachukua plate ndogo ya aluminium aliyotengeneza nyumbani, alafu akaifunga na tepu ya gundi kali na kunasisha katika zile plate za sumaku huku na huku, yaani iliyopo ukutani na mlangoni. Alitumia aluminium ili asiweze kudisturb magnetic field. Baada ya hapo akafungua screw na zile pleti na kuziweka pembezoni ya mlango. Kwa hiyo zile pleti mbili bado zilikuwa na magnetic field katikati yake, lakini zilikuwa zimewekwa pembeni ya mlango. Kwa hiyo tayari matabaka matatu yalikuwa yameshakuwa disabled, bado matabaka 7. Kumbuka kamera ya nje tayari imeshafungwa na mfuko mweusi. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kudisable alamu inayomonitor seismic sensor na geti dogo la ndani. Kifaa hiki kilifungwa kama keypad pembeni mwa ukuta. Kilichokuwa kinatakiwa ni kuingiza tarakimu 4 za siri kama pale juu kwenye mlango. Tarakimu hizi za siri nazo walikuwa wameshazifahamu kwa kutumia kile kifaa kilichopo ndani ya fire extinguisher. Kwa hiyo waliingiza tu tarakimu na tayari wakawa wamefanikiwa kudisable tabaka hili. Shughuli ikabaki kwenye kufungua mlango kwa kutumia funguo. Funguo iliyokuwa inatumika hapo sio kama funguo ya kawaida, bali ilikuwa ni funguo kubwa yenye saizi sawa na mguu wa mtu. Sasa ilikuwa ni zamu ya The King of Keys kufanya ufundi wake. Kumbuka kuna kifaa chao kile kilichopo kwenye fire extinguisher kinachorekodi kila kinachoendelea kwenye hiyo kuba. Kwa hiyo kabla ya siku hii ya tukio walikuwa na picha halisi ya funguo ya mlango ilikuwa inafananaje. Kwa hiyo alichokifanya The King of Keys ni kutengeneza funguo inayofanana kabisa na ile funguo halisi. Lakini kabla hawajajaribu hii funguo yao ya bandia, The King of Keys akawaeleza kuwa kwenye zile picha za video walizonazo aligundua kitu kuwa kabla ya mlinzi hajafungua mlango ilikuwa lazima aende kwenye chumba kilichopo karibia na hiyo kuba. The King of Keys alitaka kujua alikuwa anaenda kufanya nini huko. The King of Keys alipoenda katika chumba hiki hakuamini alichokikuta. Ulikuwa ni uzembe wa kiulinzi ambao hakuutegemea utokee kwenye Antwerp. Funguo halisi ya kufungua mlango wa kuba ilikuwa imewekwa pale inaning'inia. The King of Keys alichukua funguo halisi akarudi kwenye kuba na kuwasisitiza wenzake kuwa angependa watumie funguo hiyo halisi. Kwa hiyo wakachomeka funguo na kuizungusha, kisha wakazungusha ring au usukani wa mlango wa kuba na mlango ukafunguka bila tatizo lolote. Kwa hiyo kwa nje ya kuba walikuwa wamepita vizingiti vyote na kikabakia geti la chuma lililopo baada ya mlango.
Geti hili ni mageti fulani yanayotumika kwenye kuba nyingi. Lenyewe linakuwa lina nondo design kama madirisha ya kawaida na nondo na mbao. Tofauti ni kwamba tu hili linakuwa na nondo na chuma pekee, yaani hakuna mbao. Kwa kuwa tayari walikuwa wamedisable kifaa cha kumonita hili geti pale ukutani unapoingiza tarakimu 4. Kwa hiyo hapa wakatumia nguvu tu kuiharibu na kuingia ndani. Kwa hiyo walikuwa wamefanikiwa kupita matabaka yote ya ulinzi nje ya kuba na wakabakiwa na matabaka machache ya ulinzi ndani ya kuba ambayo ni kamera ya ulinzi, sensa ya mwanga, light sensor na sensa ya mjongeo na joto, heat and motion sensor. Baada ya kufanikiwa kufungua mlango wa kuba kwa mafanikio kabisa, sasa changamoto ilibaki ndani ya kuba hiyo kukabiliana na matabaka matatu ya ulinzi kabla ya kuanza kufungua visanduku vilivyohifadhi almasi ambavyo navyo vilihitaji funguo na namba za siri. Kumbuka kuwa siku moja kabla Notarbartolo alikuwa amekipulizia hair spray, kifaa cha kuhisi joto na motion, lakini ile spray ingesaidia labda kwa dakika 5 tu kama mtu angeingia, na baada ya hapo ingeweza kuhisi kuna mabadiliko ya joto. Kwa hiyo kama wote watatu wangeingia, maana yake labda kwa dakika 2 za mwanzo isingehisi kitu, lakini baada ya hapo ingeng'amua kuwa kuna mabadiliko makubwa ya joto. Hivyo bado ilikuwa inatakiwa mtu mmoja tu aingie na aweze kudisable system nzima ya zile alarm, na hapo ndipo ilikuwa zamu ya The Monster ambaye alikuwa ni mtaalamu wa umeme na makenika kufanya ufundi wake. The Monster alitembea hatua 11 mpaka katikati ya kuba kama ambavyo alikuwa amefanya mazoezi kwa takriban miezi 5 kwenye replica waliokuwa nayo nyumbani. Baada ya kufika katikati ya hiyo kuba, aliinua mikono juu kugusa dari la kuba ambalo hapo juu kulikuwa na kiboksi cha umeme ambacho chenyewe ndicho kilikuwa kinakusanya electric pulse kutoka kwenye vifaa vyote vya ulinzi ndani ya kuba na kupeleka kwenye system ya alarm. Yaani kwa mfano kama light sensor ikihisi kuna mwanga kwenye kuba, basi itatumia electric pulse mpaka kwenye kifaa hiki na chenyewe kinatuma taarifa juu kwenye system ya alarm na alarm italia. Kwa hiyo alichokifanya The Monster ni kufungua mfuniko wa kifaa hiki, kisha akazichuna plastiki ya juu iliyofunika nyaya na hatimaye zile nyaya zikawa wazi. Kisha akachukua kipande cha nyaya alichokuja nacho na kufunga kwa ustadi, kuunganisha nyaya hizo na kutengeneza bridge ya umeme. Watu wa umeme na fizikia hapa wataelewa vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, ilimaanisha kwamba umeme uliokuwa unatoka kwenye alarm system unaishia hapo kwenye bridge na kurudi nyuma, na umeme uliokuwa unatoka kwenye vifaa vya ulinzi ulikuwa hauvuki hiyo bridge. Kwa kifupi ni kwamba mawasiliano kati ya alarm system na vifaa vya ulinzi yalikuwa hayapo tena, hivyo haikujulisha nini kilikuwa kinatokea ndani ya kuba. Alarm system isingeweza kudetect. Baada ya hapo wote wakaingia ndani na kuanza kazi ya kufungua visanduku vidogo vilivyopo ukutani vilivyokuwa na almasi. Walitumia drill ambayo ilitengenezwa na The King of Keys aliyoitengeneza nyumbani. Kwa kila kisanduku walitumia kama dakika 3 kudrill mpaka kufungua. Hivyo mpaka mida ya saa 11 alfajiri walikuwa wamefungua visanduku 109 kati ya 120 vilivyopo ndani ya ile kuba. Ili kuogopwa kukutwa na watu, maana kitongoji cha Antwerp kuanzia majira ya saa 12:30 mitaa inaanza kujaa watu. Kwa hiyo wakajiridhisha kuwa wana mali ya kutosha, wakabeba mzigo wao na kuondoka nao. Tuangalie kukamatwa kwa Notarbartolo. Notarbartolo alikamatwa wiki chache baadaye kwa kuhusika na tukio hili. Kukamatwa kwake kulikuwa ni kwa kizembe mno, ambako huwezi kutegemea kutokana na ufundi na ustadi walioweza kuutumia katika kufanya lile tukio la kihistoria. Sababu kubwa iliyomkamatisha ni pale walipofanya maamuzi ya kutupa takataka za vifaa vyao vya maandalizi, na walitupa hizo takataka nje kidogo ya mji wa Antwerp, na walipuuzia kuzichoma moto wakiamini hakuna mtu atakayeziona wala kugundua. Katika takataka hizo pia kulikuwa na kipande cha sandwich ambacho Notarbartolo alikibakisha alipokuwa na kula. Hilo ndo kosa kubwa alilolitenda. Polisi walitumia kipande hicho cha sandwich kupima DNA na kukuta inafanana na DNA ya Notarbartolo. Kuna vitu kadhaa mpaka leo havijapata majibu sahihi. Kwanza, yule Myahudi aliyempa dili Notarbartolo ni nani?
Kuna watu wanadai kuwa Notarbartolo anaficha identity ya huyu mtu kwa sababu inawezekana ni mpwa wake Benedetto Capece, ambaye mwaka 2003 aliteuliwa kuwa Capo dei Capi, ambacho ni cheo cha juu kabisa katika mtandao wa kihalifu wa Sicilian Mafia. Notarbartolo anakataa kabisa mpwa wake kuhusika na tukio hili. Pili, Notarbartolo anadai kuwa wao wenyewe waliingizwa mkenge na yule Myahudi kwa sababu anahisi kuwa yule Myahudi na wenzake walitengeneza insurance scam ili waweze kujipatia fedha kutoka kwenye kampuni ya bima. Yaani iko hivi, polisi wanadai kuwa almasi iliyoibiwa zilikuwa na thamani ya dola milioni 100, lakini Notarbartolo anadai kuwa viboksi vingi vilivyofungwa ndani ya Kuba vilikuwa havina kitu, kana kwamba watu waliambiwa wasiweke almasi siku hiyo. Notarbartolo anadai kuwa almasi walizozikuta zilikuwa na thamani isiyozidi dola milioni 20. Notarbartolo anahisi kuwa yule Myahudi alipanga dili na wenzake wamshawishi aende akaibe, lakini siku moja kabla ya yule Myahudi na wenzake wengi wakatoa almasi zao kwenye Kuba. Kwa hiyo baada ya tukio lile la wizi, watu wote wenye visanduku kwenye Kuba wataenda kulipwa na kampuni ya bima, lakini huku almasi zao zikiwa ziko nyumbani wamezificha, kwani walizitoa siku moja kabla ya tukio. Kwa hiyo wanakuwa wamepata hela ya bima na almasi zao wanazo. Na tatu, almasi hizi zilizoibiwa hazijapatikana mpaka leo hii na hazijulikani ziko wapi, licha ya Notarbartolo kukamatwa. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti na kushukuru sana kwa kunichagua. Lakini leo nina maombi machache tu kwako. Cha kwanza, kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba usubscribe. Lakini cha pili, naomba unisaidie kushare links za video zangu pale utakapozipata. Lakini cha tatu, naomba utapofungua video yoyote katika akaunti yangu ya YouTube alafu ukaona kuna tangazo linatokea pale, basi na kuomba tafadhali, naomba usikate lile tangazo, yani usiskip ad, naomba uliangalie mpaka mwisho, kwani kwa kufanya hivyo utanisaidia mimi niweze kupata kitu chochote kidogo. Na mwisho kabisa, mimi nafanya matangazo. Unataka kutangaza na mimi? Unataka kutangaza na Davistar Mata? Au unataka kutangaza katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata? Basi nakukaribisha sana, na Mungu akubariki sana, awe na wewe kwenye kila kitu. Asante sana.